Unasikia maneno ya Bilali alikuwa anatuambia hapa?
Yaani usingemfukuza ule Bilali, wallahi tungekosea.
Yaani mimi mpaka namshangaa
Anachafua jina la mtoto wangu.
kabisa, mtoto ambaye tumelea maadili ya Kiislamu, mtoto anaelekea
Ule hapana. Yaani angesema mdogo wake ningenyamaza kidogo kidogo, lakini ule
Kwa kweli hana taabu hata kidogo, tungemuelewa, lakini ule mwanetu kabisa.
hapana.
Lina mimi siwezi kusikia kama ana matatizo kama haya kabisa kabisa kabisa.
Yaani kwa Linda sitaki hata kusikia, yaani kama yeye anaona hata muoa mwache mtoto wangu kabisa.
Yeye kama wanaume wanamshinda, aachilie tu ngazi. Wanaume ndio wapo.
Mbona imepandisha hasira, yaani hasira zimenishika.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Karibu mwanangu.
Afadhali
Za
Asante baba.
umekuja mtoto wangu.
huko heri umekuja.
Nzuri. Eh,
Vipi?
Wakutoka mkoa.
safi. Hmm? Sikuwa nimeenda madrasa.
Sawa sawa.
Mashallah.
Mashaallah.
Mtoto wangu, yani hapa hatuko muhali nzuri, yani hapa nasikia mama yako nimechanganyikiwa, kichwa kinaniuma.
Sikia kwa mnajidogadoga hapo mama.
Bilali, vipi mnaendelea?
Kwa kweli mimi baba Bilali sijampenda mpaka sasa. Kwanza nilikuwa nawaomba kama inawezekana mjulishe atafute mwingine mwanamke.
Sawa sawa.
Umeona? Inaonekana sababu kubwa ya kumchafua, ya kumchafulia jina ni hiyo.
Kwa sababu kakataliwa.
Kukataliwa ndo kosa.
Ndio kama bora haja kuchafua.
Na kila mtu ana haki ya kukataa na kukubali.
Ndio.
Amenichafua kivipi mama?
Sasa toka hapa.
Mbona
Katoka hapa tu muda si mrefu.
Yaani unapishana
hapana
Kazungumza maneno.
pishana hata dakika 30. Kazungumza maneno mabaya eti weye ni punda inayovaa ngozi ya kondoo, yani huku ndani unajifanya mtoto mzuri, mvali hijabu, mtoto mwema mwenye anaswali, lakini eti ukifika nje una tabia mbaya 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 chafu. Unanisikia lakini?
Lakini mama, mbona ananichafulia jina?
Si ndio maana sisi wenyewe tumeshika.
Mimi subhanallah.
Na sisi ndio tunashangaa.
Mwanangu kauli zenyewe ametumia hapa mpaka nasikia hataki wewe. Amesema hivi, wewe ni mtoto kwanza umeharibikiwa. Wewe una wanaume, una mwanaume mwenyewe mnapendana, unaenda kumuona hadi nyumbani kwake. Kweli mwanangu? Eti unaenda kwake, yaani unatoka ukienda madrasa, yaani unatoka hapo petu wako unaenda madrasa, kumbe unaenda kwa wengine wanaume. Hayo yote ametuambia mpaka nikachoka roho.
Subhanallah. Lakini mama na baba, mbona mmeamini hivyo vitu kweli? Mmeviamini? Mimi kweli nina uwezo wa kufanya hivi?
Hatuwezi tukaviamini, hatuwezi tukaviamini kwa sababu wewe ni mtoto wetu, tumekulea kwenye maadili mema mwanangu, hatuwezi.
Lakini mama amenichafua, amenichafulia jina. Mimi siwezi nikafanya vitu kama hivyo.
Basi mwanangu, hicho kitu ndo chenye ndo maana baba yako amechukua uamuzi wa kumfukuza, akamwambia kama na wewe chumba afadhali uache, lakini asikuchafulie jina.
Subhanallah.
Basi mwanangu, wewe nyamaza usilie.
Eti wewe mtoto wangu umeharibikiwa kweli? Hapana.
Na ndio maana nimeona maneno yote hapa ameleta ni wababaishaji, ndio
Lakini mama ananichafulia jina na
Mtoto wangu
maana
kunibadilisha. Mimi
silie,
nikamfukuza.
siwezi.
mwanangu silie, basi tena kabisa tulia, maana mimi ndo mama yako, baba yako huyo, tunakuamini mia kwa mia.
Nyamaza kabisa. Yaani hatuna shaka na wewe wala kukuhisi vibaya.
Tunajua hicho kitu hawezi kukifanya. Sawa?
Lakini mama, kama unaniamini, lakini yeye ananichafulia jina kwa sababu gani?
Sikia nikwambie, mimi ndo mama yako, ndo nakwambia ule hana lolote. Sisi wazazi wako ndo tunakufahamu wewe kiundani kabisa. Tunajua kama wewe ni mtoto mwenye tumelea kwenye maadili mema, wewe ni mtoto mwenye kila mzazi anaweza katamani kuwa na natamani kuwa na mtoto kama fulani, sawa? Hicho kitu sasa, ondoa wasiwasi, sawa?
Ndio.
Nenda kwanza mwanangu, tulia, wewe tunajua kama tutakutafutia mchumba mzuri mwenye dini kabisa.
Tulia kabisa. Ambaye mtaelewana na mnaendana kabisa.
Hicho ondoa wasiwasi. Alafu muda wa swala umefika, sisi tunaenda kuswali na usikose kuswali mwanangu.
Ewa.
Sawa.
Haya.
Bilali huyu ananiambia sijui haya maneno kayatoa wapi. Maana siwezi nitakuja kuzunguruka hapa, wazazi wameshaanza kujua. Hata kama nalialia ipo siku atanigundua. Huyu Bilali huyu. Asikia ananikera kweli.
Mbona huo mabegi wako sasa wenyewe? Wengine umeuacha wapi?
Tatumana mtu aje kuzichukua. Wewe shida yako ni
Uende salama mama. Uende salama kabisa. Namshukuru Allah kuona kabisa umeitoka kwenye maisha yangu. Uende.
Mimi mwenyewe nashukuru kuona nimekupisha.
Uende kabisa na wala hata usirudiage hapa kwangu hata siku moja.
Sikiliza nikwambie. Na siku utaona nimerudisha mguu wangu humo ndani. Chukua mpanga aidha kisu uikatekate, saga mrenda unywe juisi.
Hayo ni maneno tu. Hayo ni maneno kabisa.
Unafikiri wanaume ni wewe peke yako?
Kwa heri.
Wanaume wamejaa.
Asante, na wanawake pia wamejaa.
Kila mtu atapata tulizo la moyo wake.
Haya, kwa heri.
Bye.
Kwa heri, bye.
Haya.
Wewe ende tu.
Baki salama.
Shida nini kwa heri? Mwenyezi Mungu. Nafikiri hili jambo ni wakati umefika. Ndio maana yote haya yanatokea. Ila si kwa ridhaa yangu, maana mke wangu nilikuwa nampenda sana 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 sana, ila na imani tu Allah utanilipia kwa yote haya, na imani insha Allah nitapata mwanamke mwingine mzuri mwenye kunipenda na mwenye kunithamini pia insha Allah. Tazidi sana kukuomba Mwenyezi Mungu uniletee mwanamke atakayekuwa bora kwangu, mwenye kunipenda, mwenye kunithamini, mwenye tabia njema, mwenye kuijua dini yako ya Allah. Qul la yusibana illa ma kataba Allahu lana huwa maulana wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Hakuna kitachotupata illa ma kataba Allahu lana, isipokuwa kwa yale uliyotuandikia sisi Mwenyezi Mungu. Wa ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Na hakika kwako ndipo tunapotegemea faraja kutoka kwako ya Allah. Insha Allah na imani atapatikana.
Na mke wangu.
Yeah, mume wangu. Vizuri au jambo?
Sana sijambo kabisa.
Unajua sasa.
Nini?
Mke wa kakangu mimi simuoni sawa kabisa. Kwa jinsi namuona mimi simuelewi hata.
Kwa nini simuelewi?
Anaweza akawa na kamchepuko nje, maana mimi simuoni sawa. Ukiona mwanamke anakaidika kwa mume wake na kibu, bi maana na mchepuko.
Lakini mke wangu,
Simuoni sawa kabisa.
huyu mwanamke anatufanya sisi tuingie kwenye madhambi.
Sana.
Kwa sababu kila siku maongezi ni yeye. Wallahi Allah muongoze.
Amuongoze kabisa.
Huyu mwanamke atatufanya sisi tuingie kwenye madhambi. Sawa. Kwa sababu kila siku kila tukikaa hapa ni kumwongelea yeye, barabarani wanamuongelea yeye. Allah muongoze kabisa.
Amina ya Rabbi. Ni kumwombea tu dua.
Amtoe moyo mitihani.
Maana mimi sina muona. Naona tu ananitia mashaka.
Yaani ni vitu ambavyo vinasikitisha sana. Vinatia huzuni sana. Mi Allah aliona kabisa.
Naam.
Akanipatia mke wangu mcha Mungu kabisa hapa. Laiti ingekuwa ni mimi hapa. Mapema.
Au banduki.
Kwa hiyo alingekuwa nishaenda. Mimi ndo ningeachia. Kwa sababu singeweza kuvumilia. Kama watu hapo kitetereka tu kidogo. Najua. Huyu sio bure.
Kabisa na kumbe nikosea sana.
Lakini Allah kulinde na kuongoze.
Amina.
Namshukuru Allah kwa namna kuongoza wewe uko vizuri.
Namshukuru sana.
Na unajua ama sio kila ndoa ambayo ina amani. Sawa, ndoa nyingi zinavunjika kwa sababu ya vitu tu. Yaani kitu kidogo tu kinavunja ndoa. Sawa, kitu kidogo.
Nasikitisha.
Sasa hapa mke wangu ni kufanya ibada kwa kusema ndoa zetu zidumu, sio kwangu tu na kwa wengine. Sawa, inabidi pawe ibada. Unapofanya ibada huwa Mungu anakuongoza kwa kila jambo. Kila mitihani anakuepusha nayo. Ukitaka kwenda njia mbaya Allah anakukwamisha, unaelekea.
Nakuongoza.
Hey! Ndio maana sisi hapa nikiona kusai wewe inaniumaga na ndio maana sipendagi.
Mimi mwenyewe inaniumaga na kusaga tu cha kufanya.
Na vipi?
Ni kumwombea tu dua.
Leo tunakula nini?
Leo? Ya, sherehe sijui. Sijisikii kitu.
Utalala njaa.
Ingia basi chumbani mara moja.
Haya, bye. Kama utaniacha hapa ndo sijui.
Ah, twende basi. Sasa nikakuacha wewe tena hapo naenda na nani kule? Twende sasa.